Bwana, mambo vipi? Bwana wakubwa shikamoo, lakini pia machali mambo vipi? Bwana, kama mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, basi tunakuomba kwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza, tunaomba usubscribe hapo kwenye hii alama nyekundu hapo chini, lakini pia unaweza uka like, uka comment na kushare kwa watu wengine. Comment yale ambayo utakuwa umejifunza, basi unaweza uka comment hapo chini, lengo mambo mengine yaende na watu pia wajifunze kupitia wewe, kupitia comment yako. Bwana, leo nataka tuzungumzie jambo moja muhimu sana. Jambo lenyewe ambalo nataka tuzungumzie leo ni swala la madeni. Hili ni swala ambalo limenyanyasa watu wengi sana. Watu wengi sana wameteseka, watu wengi wanapitia changamoto kubwa kwa sababu ya hili jambo. Sasa leo nataka tuzungumze mambo gani ambayo unaweza kuyafanya yakakuepusha kwenye huu msala wa madeni. Yaani vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye lengo utoke kwenye huu msala wa madeni. Kwa sababu madeni yamefanya watu wengi sana waishi maisha magumu. Asilimia kubwa sana ya watu, inaweza hata 90 hivi, wana madeni. Hata wewe unaiangalia video inawezekana unadaiwa. Unaweza usidaiwe kwa muha, usidaiwe sijui benki, lakini pia unaweza ukawa unadaiwa songesha na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa madeni ni sehemu kubwa sana ya watu. Kwa wengi sana wanakutana hichi kitu saa nyingine kwa sababu ya uchumi, maisha na vitu kama hivyo. Haya ndio mambo ambayo yanaweza kusaidia sasa wewe. Yaani mambo ambayo yanaweza kusaidia wewe kutoka kwenye madeni. Hivi ni vitu muhimu sana. Kitu cha kwanza unatakiwa ukubali kwamba unadaiwa. Hutaki kukimbia madeni. Yaani wewe unadaiwa, hutakiwi kukimbia, unatakiwa ukubali kwamba unadaiwa. Na ukishakubali kwamba unadaiwa, unatakiwa utengeneze mikakati mizuri ya namna kulipa madeni unayodaiwa. Kama unadaiwa madeni mengi, mimi najua watu wana madeni mengi, wanadaiwa madeni mengi. Anza na deni moja moja. Yaani kwa mfano Juma anakudai, dili kwanza na Juma, anza na Juma. Juma unazungumza naye vizuri, Juma unamwelekeza, bwana mwenzio kuna 1 2 3 4 5, naomba nisaidie hapa na hapa, tufanye hivi ili hivi, naomba unisaidie kwa njia hii ili iwe rahisi. Lakini pia kama ni riba, basi naomba nipunguzie kidogo, mwenzio na 1 2 3, unamwelekeza kwa sababu yeye ni binadamu, atakuelewa. Akishakuelewa inakuwa ni rahisi. Kwa unamaliza deni na Juma kwa mikakati mizuri bila kumkimbia Juma, unakomaa naye vizuri zaidi, mambo yanakuwa poa. Ukishamaliza na wewe unaenda kwa mtu mwingine tena anayekudai, na yeye pia unazungumza kwa mikakati mizuri. Unapambana nao madeni kwa misingi mizuri, kwa lugha nzuri, pasipo kukimbia, kwa utaratibu, kwa akili na hekima. Unamaliza madeni. Ukishakubali inakuwa ni rahisi sana kutimiza wajibu, kwa sababu ushakubali kwamba nadaiwa na natakiwa nilipe. Umekubali, utalipa tu. Kwa sababu itakuwa tayari unajipa moyo kwamba sasa hivi nataka nilipe, sasa niachane nayo. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza kusaidia wewe kuachana madeni. Ila ukisema kimbie madeni, basi madeni pia huwezi kuachana nayo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuyaacha madeni. Kwa hiyo lazima utaendelea kudaiwa, kudaiwa, kudaiwa na kudaiwa. Lakini pia madeni yamefanya watu wengi sana wanaishi maisha magumu. Wengi wanaongea peke yao barabarani kwa sababu ya madeni. Sasa unakuta mtu anaongea peke yake barabarani kama kichaa, lakini madeni. Na hata wewe unaweza unadaiwa. Kwa usiogope, tengeneza mikakati mizuri, lipa. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kusaidia wewe kuepukana na madeni, unatakiwa uachane na vitu ambavyo havina umuhimu. Usikope pesa kwa ajili ya vitu ambavyo havina umuhimu. Mtu anaenda baa, unakopa bia. Unakopa bia, sasa bia inakuwa inakusaidia nini? Au unakopaje bia? Kwa nini ukope starehe? Unakopaje starehe? Mtu anakupa perfume, unukie watu wakuone handsome boy, unapita unanukia. Unakopaje perfume? Unakopaje vitu ambavyo yani sio vitu ambavyo vinaweza kukupotezea uhai. Mimi nafikiri mtu sahihi ambaye anaweza kukopa ni vile mtu anaumwa, anatakiwa uende hospitali, kwa unaweza kukopa hizo pesa kwa lengo la kumsaidia mtu. Sababu wewe unapambana na uhai wa mtu. Kwa gharama yoyote anatakiwa yule mtu apone. Kwa unaweza kufanya hivyo vitu. Lakini pia kuna kitu kama njaa, mtu labda una njaa, kopa zeni ule. Kwa hiyo ina maana hata yule mtu anayekukopesha anajua kwa sababu mtu anamkopesha alikuwa na shida. Hata siku unaposhindwa labda bahati mbaya imetokea mambo yamekuwa tofauti. Ukimwelekeza bana mwenzio nilikuwa na hivyo ndio maana ikawa hivyo, basi naomba tengeneze njia hizi ili rahisi kulipa, anakuelewa. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvikope, lakini sio kila kitu. Kwa mahitaji yale ambayo hayana umuhimu, huna lazima sana kukopa. Mimi nimeangalia asilimia kubwa sana wa mama wa Dar es Salaam na sijajua mikoa mingine, asilimia kubwa wanadaiwa na muha. Muha mnajua kututesea mama zetu Dar es Salaam. Yaani kila nyumba muha. Yaani kwa siku mama anakutana na muha zaidi ya watano, wote wanamdai, wanamdai hela, wanamdai hela. Na muha ana akili, wanatumia ile nguvu ya buku buku, anakudai buku. Kwa asilimia kubwa wengi wanadaiwa na muha. Kwa hiyo muha ni watu ambao mnajua kuwanyoosha mama wa na wamenyoka kweli kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri vitu ambavyo havina umuhimu sio lazima sana kuhangaika navyo na wala kuvikopa. Kwa hiyo vitu ambavyo Havina umuhimu, usikope. Mtu anakopa simu, simu ya nini? Unakopa simu kali, mradi tu uvimbe au snap, mtandaoni watu wakuone snap snap na nini. Sasa hizi PC kali hizi simu nyingi sana ambazo mnazimiliki ni za mikopo. Nyi warembo mnamiliki sana simu za mikopo. Usikope simu kama huna kitu cha kukifanyia hiyo simu. Huna biashara ambayo utaiposti mtandaoni, huna kitu chochote ambacho utakifanya mtandaoni, huna video ambazo utatengeneza mtandaoni, unakopaje simu? Kopa simu ukiwa unajua kabisa hapa nataka nikafanye hivi. Lakini kwa nini usitafute pesa kwa nguvu, ukatengeneza mikakati yako mizuri, ukapata pesa kwa uvumilivu, kwa utulivu, zenu ukanunua hicho kitu unachokitaka? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa lazima mpaka ukope? Mimi nawashauri, kama we ni mtu wa madeni madeni, anza kuyaacha. Madeni yatakuua, utakufa. Kwa lazima utengeneze mikakati mizuri ya namna ya kuacha. Acha na vitu vya hivi ambavyo havina umuhimu, achana navyo. Achana navyo. Na kitu kingine cha tatu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuachana na madeni, anza kuwa na nidhamu ya kifedha, nidhamu ya pesa, nidhamu ya kifedha. Nidhamu ya kifedha ni muhimu sana. Unapokuwa unapata riziki, Mungu anakubless, unapata chochote kitu, kile kitu lazima kitengenezee budget, kitengenezee nidhamu, heshimu pesa. Unapopata pesa itengenezee mikakati mizuri, ili unapokuwa unahitaji mahitaji fulani iwe ni rahisi kuyatimiza bila kwenda kuwasumbua watu wengine. Unapokuwa unaweka akiba inakuwa ni rahisi wewe, kesho ukipata tatizo inakuwa ni rahisi wewe tatizo lako unalitatua kwa sababu pesa unazo. Kwa utumii nguvu. Ukiwa na nidhamu ya fedha huwezi ukaingia kwenye madeni. Na kitu pekee ambacho kinawasumbua watu wengi sana, hasa sisi wa Tanzania, hatuna nidhamu ya pesa. Inawezekana hata mimi mwenyewe sina nidhamu ya pesa, ila nasi nitabadilika. Nitaanza sasa hivi kujibadilisha. Kama ninavyokubadilisha wewe, basi hata mimi pia nitabadilika. Inawezekana kuna vitu vingine nanunua havina umuhimu, alafu nitakuja nikutane na tatizo ambalo lina umuhimu, nitashindwa kupata pesa kuitatua, itanilazimu kwenda kukopa kwa sababu nilinunua kitu ambacho hakina umuhimu leo. Alafu kesho nikipata tatizo ambalo lina umuhimu nitashindwa kulitatua kwa sababu nishaharibu hela kwenye vitu ambavyo havina umuhimu. Kwa hiyo nidhamu ya fedha ni muhimu. Kuna vitu vingine lazima tujitengenezee budget kwamba hii pesa ni ya kula, hii ni ya nguo, hii naiwekeza, hii inaenda pale. Kwenye kile kidogo unachokipata, jitengenezee nidhamu nzuri ya kifedha. Ukishakuwa na uhuru wa kifedha, mtu na enjoy kwamba pesa ipo, ikitokea tatizo unatatua. Na hata kama likitokea tatizo halitoshi, lakini unacho kianzio. Imagine mkeo anaumwa sasa anaenda kujifungua, lakini mtu huna hata mia. Yaani mlitengeneza hiyo mimba imekuwa mpaka ikawa kubwa, siku ya kwenda kujifungua mtu huna hata mia ndani, yaani unashindwa kupata pesa kwenda kusaidia. Ni kweli unaweza labda kuna matatizo mengine yalisababisha ikawa hivyo, lakini unakuta huyo mtu mke mjamzito anakula mastarehe na nini, mavitu mengi, anasumbua, heshima nyingi, mademu amekumbatia na nini, amemsahau mke wake na vitu kama hivyo. Oya blaza, achana na mambo. Kama mkeo ni mjamzito, unajua kabisa ushafanya vitu fulani fulani, anza kutengeneza nidhamu ya fedha kwamba kuna jukumu zito linakuja mbele yako. Jitengenezee mikakati, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mimi nafikiri nidhamu ya fedha ni suluhisho ambalo linaweza kukuacha wewe kwenye madeni. Ukiwa na nidhamu ya fedha, ukitunza hela, ukiheshimu pesa, hiyo 200 unayoipata ukiheshimu hela nyingi sana. Tengenezea mikakati mizuri ya pesa. Nidhamu ya fedha ni kitu muhimu. Na kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia wewe ukaachana na madeni matamaa, tamaa, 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 tamaa mbaya sana. Tamaa. Usione jirani yako afanya kitu kitamani, na wewe unataka ufanye, kwa hiyo utaenda kukopa. Tamaa, tamaa. Hii hasa wamama, mabinti na vijana, umri huu wakati tunahangaika sana mambo saa nyingine ambayo hata muhimu. Tamaa, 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 aise tamaa mbaya. Kwa wengi wanaingia kwenye madeni kwa sababu ya kutamani vitu. Kwa hiyo usitamani tamani vitu, usikubali kuhangaika na vitu ambavyo saa nyingine huna uwezo navyo, viache vipite, uendelee na maisha mengine. Tamaa, tamaa mbaya sana, inakuingiza kwenye madeni. Na kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana ni kuongeza kipato chako. Jitahidi uongeze kipato kwenye chochote unachokifanya. Kama kuna biashara unaifanya, basi hakikisha unaiongezea thamani. Biashara iongezee thamani. Yaani kama kuna vitu fulani unavifanya kwa masiara masiara, basi anza kuongeza thamani kwenye hicho unachokifanya. Kama wewe labda ni fundi, basi anza kutengeneza ma connection, lakini pia jibrand zaidi ili mabosi waanze kukutafuta. Lakini kama una kipaji, basi anzisha leo hicho kipaji Chako kianze kufanya kazi ili upate kipato. Lakini kama wewe labda ni daktari, basi ongeza mambo, yaani kila engo yako unaofanya kazi jaribu kuongeza thamani kwenye unachokifanya. Ukishaongeza thamani, value yako itapanda, kwa watu wataanza kutafuta. Wakishaanza kutafuta, vyovyote vile lazima watakulipa tu. Kwa ukiongeza thamani kwenye chochote unachokifanya, basi lazima kipato chako kiongezeke. Lakini kama una chochote unachokifanya, basi anza kufanya kitu. Kama ni biashara, anza chochote kifanye, ili bado kipato chako kiongezeke. Ukishakuwa na kipato, basi achana madeni. Huwezi kukutana madeni ukiwa na pesa, yaani utahangaika kabisa, utakuwa unaishi maisha ya uhuru. Kumbuka, mtu ukishakuwa na fedha unakuwa na uhuru, unakuwa unaishi maisha ya raha kwa sababu una pesa. Ukishakuwa na pesa, kila kitu kinakuwa kiko free. Na siku zote mimi nawashauri kitu kimoja, madeni mabaya. Mara kadhaa tumesikia visa vya watu tofauti tofauti, tunasikia bwana huyu kimetokea hiki, huyu sijui kajiua kwa sababu ya hiki, yule bwana alikuwa anadaiwa na yule ameenda jela, sijui bwana huyo na hivi ukakimbia familia. Mara kadhaa tumeona wengi sana watu wazima na akili zao na mambo kibao, wanadaiwa sio na mabenki fulani, nyumba fulani imetaifishwa, sijui hiki, sijui imefanya hiki, sijui nyumba fulani imechukuliwa na mtu fulani, sijui hiki kimechukua kiwanja kile, sijui na nini, mambo ni mengi. Kwa mimi nafikiri madeni sio kitu kizuri. Tuongeze vipato kwenye nyanja zetu tofauti tofauti ili tuachane na madeni. Bwana, mimi nashukuru. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, basi hakikisha una comment chochote ambacho umejifunza, comment hapo chini ili watu wengine pia wajifunze kupitia comment yako. Lakini pia kama kuna jambo lolote ambalo unataka unishauri, labda unaweza uka comment hapo kanishauri pia nikakurespect. Lakini pia unaweza uka subscribe hapo, ukagusa alama ya kengele, lakini pia ukalike na ukashare kwa watu wengine hii video kama ili wafikie. Ni muhimu sana, nitaomba ufanye hivyo na Mungu atabariki. Asanteni sana.